Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Anna Mbise Pan-African Mobile Library? Najua wewe siku zote ni mpenda maarifa, na siku ya leo nitakupeleka moja kwa moja kutembelea kituo cha makumbusho ya hayati Dr. Kwame Nkrumah, na hii ni kwa sababu katika moja ya ziara zangu za kuhamasisha usomaji na uandishi wa vitabu hasa kwa watoto wa Kiafrika niliweza kutembelea kituo hiki. Na kwa kukukumbusha tu, hayati Dr. Kwame mmoja wa viongozi wakuu waliopigania uhuru wa Ghana kutoka kwa Waingereza. Kama ambavyo unakumbuka historia, Ghana ilipata uhuru wake mnamo mwaka 1957 na Nkrumah akawa waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo, ambapo baadaye alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo pia. Kituo hiki ambacho nilikitembelea kipo katikati ya jiji la Accra ambao ni mji mkuu wa Ghana, na kituo hiki kinajumuisha maktaba yake ambayo inaitwa Kwame Nkrumah Presidential Library, ambayo bila shaka mimi ni mpenzi wa kutembelea maktaba, makumbusho. Kwa hiyo nilifurahi sana kuwa katika hiki kituo na nikasema lazima nitarekodi matukio muhimu ili na nyie wasomaji wapenda vitabu na hata ambao wanataka kuanza kujenga utaratibu na tabia ya kusoma muweze kuweza kujifunza mengi kutoka kwenye hiki kituo na kwenye hii maktaba. Vile vile kuna kaburi lake ndani ya kituo hicho cha makumbusho, nyaraka na kumbukumbu muhimu za maisha na changamoto ambazo alizipitia, vile vile mafanikio yake na sanamu na kumbukumbu mbalimbali za kihistoria. Kituo hiki kimejengwa kimkakati hasa nilivyoona, kwani kinafikika kirahisi na nilishuhudia watalii wakijaa ndani ya kile kituo kama mvua za masika, yani nitoka nitoke, kila mtu anataka kujua alizikwa wapi, kiongozi mkubwa aliyepigania uhuru wa Afrika. Na mnamjua kabisa kwamba Nkrumah alikuwa mtu muhimu sana katika Umoja wa Afrika. Kwa hiyo karibu uangalie japo kwa kutumia picha uweze kujifunza, na ikikupendeza ujiunge na Anna Mbise Pan-African Mobile Library ili uendelee kupata maarifa ya kila namna na kila wakati popote ulipo. Na usisahau vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, YouTube kwa jina la Anna Mbise Pan-African Mobile Library, na kaa ukijua kabisa kuwa maarifa ni mtaji, na kama huna maarifa ujue huna mtaji na unaweza ukabaki hapo hapo ulipo bila kupiga hatua. Ninakupenda na ninapenda wewe uhamasike na uhamasishe wengine, muwe wasomaji, na isiishie tu kwenye kusoma bali kuchukua hatua sahihi katika kukabiliana na mambo mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana. Mimi ni Anna Mbise, na nakuambia, narudia tena kwamba maarifa ni mtaji, na tembelea peji zetu ili uweze kuwa mwanachama wa maktaba yetu. Asante sana.